Dogo vipi bwana? Mambo gani unafanyia hayo?
Kaka, si hela hizi?
Ndiyo pesa. Sasa shida nini?
Yaani kaka, tunashinda humu na njaa, kumbe una hela hivi na hatuli.
Sikiliza mdogo wangu, sio kila pesa ya kula tu. Pesa na mambo mengi, na ili mtu akusaidie kwenye dunia lazima umpe pesa. Hakuna kitu cha bure. Hata mambo yako yanyoke, labda mtu mpe pesa. Pesa ndo kila kitu. Umenisikia mdogo wangu?
Sawa, mimi nimekusikia.
Sasa sikiliza, si umesema hujala?
Ndio.
Kuna pesa nakupa hapa, uende ukaniwekee M-Pesa, sawa? Unanisikia mdogo wangu?
Ndio.
Ili mtu akusaidie lazima umpe pesa. Pesa ndo kila kitu kwenye hii dunia. Pesa inanunua utu na pesa inazika. Fanya fasta, nenda.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na nitalizingatia hilo.
Umenielewa? Eka akilini, pesa ndo kila Anenda M-Pesa kaniwekee.
Sawa kaka. kitu. Eh, blaza. Samani, nakuomba mara moja.
Niaje dogo?
Fresh.
Shwari eh?
Shwari.
Niambie.
Ah, samani. Mi ni mgeni kwenye hii mitaa na toka saa 7 kakaangu amenituma nije nikatume hela M-Pesa, lakini nimetafuta M-Pesa nimeshindwa kufahamu zipo maeneo gani. Hivyo nilikuwa naomba unisaidie kunielekeza.
Ah, okay bro. Mimi nitakuelekeza M-Pesa ilipo, ila nina shida moja, naomba unisaidie. Naomba unisaidie japo pesa kidogo tu nikale. Sijala toka asubuhi hapa nilipo.
Ah,
Pesa kidogo tu.
Kakaangu aliniambia kwenye hii dunia hakuna mtu anaweza akanisaidia pasina kumpatia pesa.
Hapana bro, shida tu hizi ndogo ndogo.
Yaani pesa ndio imefikia nanunua utu kiasi hiki kweli?
Hamna bwana, tusaidiane tu, dunia tunapita hiyo.
Kwa hiyo kunielekeza mpaka nikupatie pesa.
Pesa kidogo tu nikale.
Okay, anyway, mimi natimiza maneno ya brother, shika. Nielekeze hiyo M-Pesa iko wapi?
Hapo sawa. Sasa nyoosha na hiki kichochoro moja kwa moja, mkono wako wa kulia, hapo hapo utaona kibanda cha M-Pesa.
God have mercy upon us.
Sawa.
Poa basi.
Wewe nenda sawa.
Fresh.
Pesa inanunua utu. Kaka, mimi nimeamini maneno yako kabisa.
Maneno gani?
Uliposema pesa inanunua utu na hakuna mtu anaweza akanisaidia bila kumpatia pesa. Kaka, mimi nimekuamini.
Eh.
Nimepita huu mtaa wa pili, sawa? Nimezunguka natafuta M-Pesa nimezikosa. Nikakutana na jamaa mmoja nikamwambia nisaidie kunionyesha M-Pesa ilipo. Umeona? Maana nimezunguka sana sijaiona. Jamaa akaniambia mimi kukusaidia wewe mpaka unipe pesa. Sasa nilipokumbuka yale maneno yako umeniambia, mdogo wangu, hakuna mtu anaweza akakusaidia bila kumpatia pesa. Hilo weka akilini. Nikasema ah, si ndio maneno ya kaka yale yale.
Maneno gani?
Uliposema pesa inanunua utu na hakuna mtu anaweza akanisaidia bila kumpatia pesa. Kaka, mimi nimekuamini.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba pesa yangu mimi umempa mtu, si ndio? Yaani wewe ni mpumbavu, ni mpumbavu wa mwisho kabisa. Yaani wewe kukuelekeza hapo kwa kina Salome pale Tigo Pesa, yaani mpaka tena utoe pesa umpe mtu mkononi kweli? Wewe si nilikuelekeza pale M-Pesa. Sasa shida nini?
Pale mimi nilikuta amefunga. Kwa hiyo nikawa natafuta M-Pesa nyingine. Umeona? Ndio nikawa nimekutana na huyo mtu nikawa nimemuuliza.
Sasa sikiliza, kwa ujinga wako uliofanya, kuanzia leo hii nauli ya chuo utajigharamia mwenyewe na pesa ya kula utajigharamia mwenyewe. Umenielewa? Na sitolipa ada.
Mimi tena?
Eh.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo kaka, naona naamua kufanya hivyo kwa sababu ya pesa.
Kwani nilikwambiaje?
Wewe uliniambia niweke akilini kwamba pesa ndio kila kitu, hakuna mtu anaweza kanisaidia bila pesa.
Kwa hiyo pesa yangu mimi ufanye ujinga ujinga afu nikuachie tu hivi nikuangalie, si ndio? Nitakuwa mimi ni mjinga. Eti nimempa mtu hela. Wewe mpumbavu kweli.
I wonder.
Toka hapo.